Naarifiwa turudi tena katika eneo la Mutomo katika kaunti ya Kitui ambapo sasa mgombea urais kwa tiketi ya muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga anazungumza, tumsikize.
Nilikuwa pande ile ingine ya Tana River, wao vilevile wanalia barabara, ati hii barabara ambayo inatoka kule Hola kikata hapo amua namna hii, muda na inaingia hapo Mutomo, inaingia Kitui, Aram Nairobi mara moja, sawa? Tukamwambia kwamba hiyo barabara tutatengeneza ili iwe nywe ukitoka hapa mpaka Hola mpaka Lamu, mpaka mpaka Nairobi. Hiyo ni sawa sawa. Tutaangalia haya yote. Tena shida walilia tena ni mambo ya maji. Najua hata hapa vile vile mko na shida ya maji, sio? Na maji ni uhai. Bila maji hakuna maisha. Sawa sawa. Kwa hivyo hii tutaweka kwenye kipawa mbele kabisa. Mambo ya maji ije karibu pale wananchi wanaishi, ili wakina mama, watoto wasihangaike kwenda mahali mbali sana kwenda kutafuta maji. Sawa sawa. Hiyo tutaangalia kabisa. Ingine ni hii barabara Kalonzo amemwambia nyinyi. Bara ile ingine, mimi nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, nimetembea kutoka kule Kibwezi papa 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 mpaka hapa Mutomo, mpaka Kitui, mpaka Mwingi, mpaka nikafika kule Uzweni huko kwa Kalonzo, mpaka nikavuka ng'ambo ile ya Meru, mpaka nikaenda mpaka Isiolo. Sasa nikakimbia Kibaki, hii barabara tufungue ili tuunganishe mji wa Addis Ababa na Mombasa. Sawa? Sasa kuna eneo imetengenezwa lakini haijafika. Tutachukua hapo sisi, tutaunganisha mpaka ifike Isiolo, kutoka Isiolo mpaka huko Moyale, Moyale Addis Ababa tayari. Unaona hapa magari kutoka Addis Ababa yanapita hapa kuelekea Mombasa na kurudi. Na biashara kubwa sana itakuja hapa kwenu hapa Mutomo. Sawa sawa? Kwa hivyo hiyo tutamaliza. Itakuwa nywe. Sasa hata barabara zingine hapa ndani ndani yote tutatengeneza sawa sawa. Barabara ndio kazi yangu. Tunaelewana vizuri hapo? Ndio, hiyo ni kazi yangu. Mtaona kama tunatengenezeka kwa njia ya haraka sana. Utaona yule mtu tanga tanga anakuja kusema tumefanya hii, apiga kifua. Hajui yeye. Hiyo kazi hajui. Sasa kingine maana yake ninaambia watu ati tuko na adui tatu: ugonjwa, ujinga na umaskini.